You woman, you see me. I want to give you wisdom because of the car you buy, you have now.
Mm.
It's God blessing.
Mm.
You hearing me?
Yes.
But it will bring confusion in the house.
Mm.
You hearing me?
Mm.
You know what I mean?
Mm.
Hmm? In the house between you and your husband.
Ni kweli sijamwambia.
Eh?
Ni kweli hajajua, sijamwambia.
Hajajua.
Nilimwambia tu nataka kununua, lakini yani mpaka nimenunua sasa hivi sijampa taarifa kama tayari.
Yeah.
Mm.
So you bring confusion.
Mm.
So know how to answer your husband. And love your husband. Love your husband. He's a father of your children. Is it true? He's not a father of your children.
He's not a father.
Not a father.
Mm.
He's not a father of your children.
No.
No. He's a father of your children. This is the problem you have now.
Mm.
He's not a father of your children. He's a father of your children. You don't understand me.
Ah, sijaelewa.
Hmm? I know it. I know. But when I say the father of your children, this is the mind now.
Mm.
Yourself now you vomit it. Yeah?
Mm.
So you make people not to know. Eh?
Mm.
You know you make people to know. But not the father of your children. They say, no, no. He said, your children. Huyu ni baba yao.
Mm.
Eh? Nini?
Baba yao.
Eh? So when you say he's not the father of your children, it's a problem now.
Baba yao. Mm.
There's no way you can respect him.
Mm.
Are you hearing me?
Sawa.
Yes. Unajua mwanamke unapokuwa hata kama ulikuwa umezaa, unapokuwa umeingia kwenye ndoa na wale watoto, baba yao ni huyo.
Mm. Mm.
Are you hearing me?
Ndio.
Ukianza kuona hao sio watoto, problem inaingia confusion hapo sasa.
Mm. Mm.
Are you hearing me?
Eh.
The reason Mungu kuchukua watoto kuwakabidhi kwake, kumfanya awe baba.
Mm. Mm.
He's the father of your children.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Mm.
So please, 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 please respect your husband. Because most of the time nakuwa mnapishana pishana hivi.
Sawa dada. Ni kweli sana.
Most of the time pishana pishana hivi. Eh?
Mm, ni kweli dada.
Please be humble to your husband.
Sawa dada.
Eh?
Sawa, niko.
Hivi ukiwa uko chumbani peke yako umekwenda kuoga, nani anayekushughuliaga? Eh?
Hamna.
Ni nani? Si mume wako.
Mm.
Sasa hamna hayo. See now another wrong answer now. No wrong answer. Do you see it?
Mm.
Put this man sure, huyu ni mume wako kabisa wa ndoa.
Sawa dada.
Mnisikia vizuri? Just respect him. Just umenielewa eh?
Nimekusikia.
Yes.
Nimekusikia.
Unajua kwa nini nimekwambia unavyoingia chumbani kwenda kuoga nani kuonaga? Yaani just know kwamba know the value.
Mm.
Umeelewa vizuri of your husband.
Mm.
Kama ni yeye anakuona umemwamini, akujue wewe ulivyo muamini, respect.
Mm. Sawa.
Sawa? And I need to talk to you because of my daughter.
Mm. Sawa dada.
I don't want this blessing to be a source of the problem in the marriage.
Mm.
Because you know, I spoke a lot of prophetic message for you. And it's come to happen. Hivyo?
Ndiyo dada, kweli.
Hey. Kuna jambo nimekaa nimeongea hajatokea.
Mengi unaniambia natokea.
Na atokea, sio hivyo?
Ndiyo.
Yes.
Kweli.
Yes. And you know it.
Mm.
Sanga is my real father. You know it.
Yes, I know daddy.
Na unaambia mimi jamani, mimi baraka zangu connection yangu ni kwa Sanga.
Mm.
Unaambiaga tuambiage watu.
Ni kweli daddy.
Eh, sasa mimi mwenyewe nasikia kabisa yani.
Mm.
Mimi kufanikiwa kwangu ni kupitia unabii Sanga.
Sawa. Ni kweli daddy.
Kwani uongo?
Ni kweli daddy. Ni hivyo hivyo ambavyo unasema.
So please, please, please.
Mm. Mm.
I need to talk to you in the office today.
Daddy, ulipokuwa unaongea na sijui mama nani pale, ukasema kwamba sio alikuja akakuuliza kwamba huyu kweli ni mume wangu, daddy asiposema na achana naye. Wakati yule anasema basi na mimi nikaa na zile challenge zangu za kwenye ndoa, nikasema mbona sijawahi kumwambia daddy hata siku moja, yani huwa sijawahi kumhadisia ni kama nina ndoa nzuri hivi. Kwa hiyo nikaa nimekaa nikasema sijui na mimi nimuone, nikimaliza ibada labda nimhadisie. Nikaa nawaza hivyo, nikasema sijui nikamhadisie na mimi nimuulize daddy kama yule ambavyo alienda kumuuliza.
See. So now you see I'm answering you.
Umeniambia nije nikuone.
Ni ndio hivyo eh? Lakini concerning what? Marriage.
Kuhusiana na ndoa ndio dadi, yani ndio hivyo, kwa sababu wiki hii ilifikia hatua yani nikaa namwambia tu mume wangu bora tu tuachane, maana mimi nimeshindwa kabisa maisha na wewe. Yani wiki hii mpaka mwenyewe akaniambia wewe si umesema unaenda mlimani, nenda kwanza mlimani, labda ukirudi utabadilisha mawazo.
See now. We have the God who knows our better. We have the God who wipe away our tears. He can solve our problem. He can see our problem. He can solve our problem. He can see our problem. We have the God who knows that better. Praise God. Hallelujah. See now, when I was praying, I said, we are disconnected, we are disconnected. God spoke to me. So just asema, liko swala la ndoa, niongee na wewe. Already, God knows you. Kabla hujasema Bwana anajua. Praise God, hallelujah. Alimwambia Yeremia, kabla sija kuumba nalifanyeje? Nalikujua. Na kabla hujatuma kwa mamako nini? Unawezaje wewe? Niambia wewe mimi nakufahamu. So see now the woman anasema, fika tu mwisho, nitakuachana ndoa yangu. Mungu anasema something is wrong concerning marriage. So we have the God who knows us better. We have the God who sees us, yeah? Praise God, hallelujah. You know, it's very hard to know God knows you until you meet with the right man. And to walk with the right man of God, you must obey the voice. When he say no, it's no. Are you hearing me? See now, he's made a decision, I need to break my marriage. Haya ndio mambo naeleza siku zote. Kwamba a marriage is not like a BUBBLEGUM. What? A lollipop. You know lollipop? Eh? You get no. Praise God, hallelujah. Kwa kama haina mkono wa Mungu kwenye hardship kama hizi, inavunjika. That's why a steps to enter in the marriage, you need sure the clearly the voice of what? Clearly. Clearly, pure the voice of God. Mapenzi unayoona saizi, baby, nene, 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 ukiingia ndani hautayaona. Ila kama ni ya Mungu, praise God, hallelujah. Hata yale maumivu unageuza kuwa barafu, kuwa asali. Praise God, hallelujah. Hallelujah. Mungu atakushindia. Si ndio hivyo? Unajua many women they think hao wanaona ya baby sijui nini nini nitumie voucher sijui nini tuende KFC, wanafikiri bwana. Ukiingia pale pap, kama sio Mungu